Haleluya! Maana Biblia inatuambia ya kwamba katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza Biblia inasema ya kwamba jitoweni mwili yenu, toa mwili yako, toa hiyo mwili, eh? Mwili utoe, iwe dhabihu, iwe sadaka. Mwili huwezi toa tu, maana mwili wako utapeleka katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio utafanyika kuwa sadaka. Lakini ukitoa mwili wako ukitembea tembea hapo nje, hujautoa kama dhabihu, unatembea. Ukienda kazini, umetoa mwili kwenda kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nitaenda kwa ujumbe kwa uharaka, nitaomba mtu anisomee kwa sababu macho yangu haiwezi ona vizuri sana. Nimeendesha gari kwa muda mrefu like 17 years, sana sana usiku. So kuna crazy drivers kwa barabara. Kama hujui, najua Mungu atakupea gari. Mtu anakuwekea full light mpaka ukipita na yeye ni neema tu. Naomba Mungu nisaidie isiishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio mzee. Mzee ni Jomo Kenyatta alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So nimeandika ujumbe hapa na ningependa mtu anisomee katika kitabu cha Wahibrania. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu afungue kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Not Hebrews, the book of James chapter 5 verses 17 to 18. What does the Bible say? Nataka mtu wa kusoma haraka haraka kwa sababu niko na muda mchache na niko na maandishi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Read. Yeah.
Yakobo 5 kuanzia mstari wa 17, Biblia inasema hivi: Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. 18 Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaitwa Elijah. Elijah alikuwa mwanadamu. Biblia imesema alikuwa mwanadamu wa kawaida kama mimi na wewe, lakini huyo Elijah alikuwa na tabia moja. Tabia ya Elijah ilikuwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kutembea na Mungu. Mtu wa maombi anatembea na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu wa kawaida, kwa nini hauombi? Uliza mwenzako, kwa nini hauombi?
Kwa nini hauombi?
Why are you not praying? Why are you silent? Why are you not praying? Elijah was just a mere man, a man, a short man, a man of a small voice like mine. Bwana Yesu asifiwe. Elijah alikuwa na sauti ndogo kama hii yangu, lakini yeye akaomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia mvua, hautanyesha kwa neno langu, na mvua ikasikia Elijah, na mvua ikakataa kunyesha. Wana wa Israeli wakalia sana, njaa ikasumbua watu, watu wakakufa njaa, mifugo zikakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mifugo zilikufa, mimea sikukua, njaa ilisumbua watu, wamama walikula watoto, watu walikula hata nyama ya umbwa. Mumeshasikia watu fulani wanakula nyama ya umbwa, wengine wamekula nyoka. Ni kwa sababu ya njaa. Njaa si kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Elijah akaona hawa watu wameomba na wameanza kurekebika. Kwa sababu wameanza kurekebika, akaomba tena na mvua ikanyesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini hiyo? Hiyo mvua ambayo inasumbua maisha yako, omba Mungu, hiyo mvua itaisha. Kuna mtu mvua Bwana Yesu ya kukosa amani, mvua ya kukosa peace, mvua ya stagnation imemsumbua sana, lakini anaenda watu wamuombee. Elijah hakwenda watu wamuombee wakati alisimamisha mvua, yeye mwenyewe alipiga magoti tena akamuomba Mungu, mvua ikanyesha. Na wewe kwa nini unataka tu uombewe kila siku? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ambia mwenzako anza kuomba, anza kuwa mtu wa kuomba, anza kuwa mtu wa kuomba, anza kuwa mtu wa maombi.
Anza kuomba.
Wachana na kungojea kuombewa. Pastor, nimeona paka inapita hapa kwangu inalia, niombee.
Pasta nishikie maombi, na hata wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini unataka pasta akushikie maombi? Pasta hana super glue ya kushika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pasta, nimeenda kazini huko, kuna dada fulani ananifitini kazi, nishikie maombi, na uko na magoti. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia magoti ya Eliya yalikuwa kama ngamia. Ukisoma vizuri hiyo Biblia inatuambia Eliya mwenyewe aliomba tena na mvua ikanyesha. The power of prayer. Maombi yanasimamisha mvua. Maombi yanafanya mvua tena inanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo taifa letu la Kenya tuko katika harakati mbaya. Kwa sababu gani? Watu wametosheka, watu wataki kuomba, watu wanataka kuombewa, watu wanataka kuonewa, watu wamegeukia miungu zingine, wamewacha kumuomba Mungu. Na Mungu anasema katika Yeremia 33 ya kwamba muniite, muniite, muniite na mimi nitaitika. Na wewe uko kanisani kila siku umebeba Biblia, ukiulizwa verse wakati huu ambiwe nitakupea 1000, niambie hiyo verse inapatikana wapi? Utashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unashindwa? Kwa sababu umewacha kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible says in the book of Jeremiah chapter 20, chapter 33 verse 3 ni ringtone ya watoto kwa shule. Anasema niite, lakini wewe unasema pastor nionee. Eh? Wewe pastor wetu hata macho yake haionangi sisi vizuri. Wewe ona, uko na macho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You have the eyes. You have the knees. You have the mouth. You have the eyes to read the Bible. You are supposed to read the Bible. Not the Bible to be read for you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unataka tu usome Bible Revelation pale mstari wa mwisho 22 inasema nini? Mkono juu. Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba muniite nami nitawaitikia, nitawafanyia mambo makubwa. Kama hujaita, wachana na mambo makubwa. Kama hutaki kuita Mungu, wachana na mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ningependa mtu anisomee kitabu cha Luka mlango wa 18 mstari wa 4. Biblia inasema nini? Mtu atusomee, si anisomee, atusomee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Oh, asante Pastor Tabi.
Luka 18 mstari wa 4, Biblia inasema, naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu.
Biblia inasema, nimechagua mstari mmoja. Kulikuwa na mama mjane. Huyu mama alitafuta haki ya shamba lake kutoka kwa hakimu mwamuzi mkatili. Huyu mtu alikuwa mkatili, na huyu mtu hajali watu. Mtu mwenye ambaye si muombezi hajali watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hajali hata kanisa likijengwa, wakisema tutoe 100, yeye anaamuka anaenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hajali wakijenga kanisa watu wanachanga, lakini hachangi. Hajali huyu mtu hajali. Maana huyu mtu Biblia inasema alikuwa mkatili, lakini wewe si mkatili, wewe ni Mkristo. Kwa nini haujali? Ninakuuliza, kwa nini haujali? Kwa nini haujali kanisa likijengwa? Kwa nini haujali kuomba? Maana Biblia inasema huyu mama mjane alimwendea huyu mtu mkatili, hakimu, alikuwa mwenye hajali watu, akikupata na kukanyaga, akikupata na kutemea mate, akikupata na kusengenya, akikuona na kung'osea mdomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwamuzi mkatili ambaye haombi alikuwa mtu mbaya, lakini huyu mama mjane akasema nitamwendea kila siku Nitamwendea mpaka achoke, nitamwendea kila wakati ili achoka nipee haki yangu, ili shamba yangu isiweze kwenda, ili watoto wangu wasiweze kuumia, ili mimi nisiweze kuumia. Endea Mungu. Ni jambo gani linakusumbua? Endea Mungu. Mungu si mkatili, Mungu anasikia, Mungu anakuhitaji, umwendee, atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Our God is merciful.
Amen.
Anangojea tu, anangoja tu ubishe, maana Biblia inasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini ubishi? Mimi nachokanga nikisikia mtu anasema munishikie maombi. Kwani hiyo maombi ilikuwa imefungwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema huyu mama mkati, huyu judge alisumbuliwa na huyu mama kila wakati, nipatie haki yangu, nisaidie haki yangu, mpaka huyu mtu akasema kwa vile wacha nimpatie tu haki yake. Endea Mungu. Unatafuta nini? Utafuta nini Nairobi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatafuta nini Nairobi? Unatafuta pesa, unatafuta gari, unatafuta shamba, unatafuta huduma, unatafuta kuoleka, unatafuta kuoa, unatafuta masomo. Tafuta Mungu, ita Mungu, ako tayari kukupatia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Esta mlango wa 6 mstari mdogo wa kwanza hadi 10 na mlango wa 7 kuanzia 1 hadi 10. Tafadhali pastor, utasoma haraka haraka. Kitabu cha Esta, Biblia inasema, kama anaendelea kutafuta, ya kwamba siku ile mfalme, chapter 6, mfalme hakupata usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani?
Esta mlango wa 6 mstari wa ngapi?
Wa kwanza hadi wa 10, 7:1 hadi 10.
7 ama 6?
Zote hizo mbili. Soma kwanza 6:1 hadi 10. Then utasoma 1 hadi 7, 1 hadi 10.
Kitabu cha Esta 6 kuanzia kifungu cha kwanza, Biblia inasema hivi: usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani na jaha gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alichofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme aseme na mfalme, ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu, na kumkaribisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini na kupiga mbiu mbele yake kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. 10.
Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyoyasema.
Asante Pastor, kwa sababu niko na muda mchache, verses zingine nitawapatia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii hadithi ni hadithi nzuri sana. Nilipokuwa nikiisoma, Biblia inasema kwamba siku ile mfalme Ahasuero hakupata usingizi. Unajua mtu kama hapati usingizi anapata stress, anapata wasiwasi, hawezi kuwa na amani kwa sababu ya jambo fulani. Aidha huyu mtu kuna jambo linamsumbua katika familia yake, ama katika rafiki yake, ama katika taifa, ama katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So Biblia inasema ya kwamba na Haman, kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Haman. Huyu Haman alikuwa personal assistant wa mfalme Ahasuero, na Haman alikuwa anapendwa sana na Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijapokuwa Haman alikuwa anapendwa na Ahasuero, tabia ya Haman ilikuwa tabia ya wivu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haman alikuwa mtu hapendi kuona mtu akipata kitu kizuri, hapendi kuona mtu akifanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini katikati ya hayo kulikuwa na mlinzi ambaye alikuwa anakaa kwenye mlango wa mfalme Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mlinzi alikuwa anaitwa Mordekai. Mordekai alikuwa maskini ya Mungu ambaye anakaa pale akiwa kwenye lango, hata zile nguo zenye alikuwa anavaa zilikuwa sipendezwi, lakini alifanya kazi yake vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu Mordekai alikuwa anadharauliwa na watu wakipita kwenye lango. Kwa wale wameshafanya kazi ya watchman, nimeshafanya hiyo kazi, si kazi mbaya, lakini kazi hiyo inakuanga na madharau mengi, inakuanga na dhihaka mingi. Unaweza letewa chakula ambayo imebaki, unaweza letewa chakula yenye mtu hata amefuga umbwa ndani ya nyumba, umbwa imekula ikabakisha, utaletewa pale. Maana hiyo kazi inakuanga na njaa mingi, especially watu wanafanya kazi ya mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo kazi si kazi mzuri. Kwa hiyo kazi hiyo huleta madharau, na tena kazi hiyo malipo yake yanakuanga duni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi hiyo inakuanga na masharti. Kazi hiyo unaitwanga tu hey, wochi. Bwana Yesu asifiwe sana. So huyu Mordekai alikuwa amepewa majina Wochi, Chogi, kwa jenzi wanaita Chogi. Bwana Yesu asifiwe. Amepewa hiyo majina, lakini siku moja katika palace hiyo kuligunduliwa kwamba katika vitabu vya records ni Bwana Yesu asifiwe. Katika vitabu vya kumbukumbu, siku moja Haman alitengeneza njama na huyu Tasieri na Betsera, anaitwa Tasieri. Bwana Yesu asifiwe. Pronunciation yangu itakuwa mbaya, ya kuplot kumuua mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hiyo hali huyu Mordekai alikuwa hapo na yeye akanyenyekea tu, hakusema kitu, na akaona si vyema mfalme au assassinated. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mordekai yeye katika hizo akajipata katika kumbukumbu hizo. Bwana Yesu asifiwe. So Mordekai alilipua, Bwana Yesu asifiwe, kifo cha mfalme. So siku moja Hamani huyu aliyekuwa na roho mbaya, aliyekuwa mtu mkatili kama ule mwamuzi mkatili, Bwana Yesu asifiwe, akiwa na mfalme anatembea kama malaika. Hey, Hamani alikuwa anatembea kama malaika, maana moyo wa mfalme ulikuwa umempendeza, lakini alikuwa na moyo mwingine wa kinyonge. Kuna watu wako hapa kazini, unafanyiwa kinyonge, unachochewa kazini, piga magoti. Si wakati wa kwenda kulialia kwa Kwa mwajiri wako, we piga magoti, muite Mungu, Mungu atasikia na atajibu. Lakini siku moja huyu Hamani akaploti tena ya kwamba huyu Mordekai lazima mtundike kwenye mti wa aibu. Bwana Yesu asifiwe. Na tena huyu mtu anataka kuua mfalme, na tena anataka kuua Mordekai, tena ameamua ya kwamba anataka kuangamiza Wayahudi wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku moja Esther akasema, hapana, nyinyi Wayahudi ninawaomba tufunge na tuombe, na mimi nitajitoa niende kwa mfalme nimuombe ruhusa, kama nife na mimi nife kwa ajili ya nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. The power of prayer. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hiyo hali ya kufunga na kuomba, baada ya kuomba siku tatu, alijitosa machoni pa mfalme akapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Esther akiwa na conversation na mfalme, fanya conversation na Mungu, usingoje kufanyiwa na mtu. Wewe uko na mandate ya kucommunicate na Mungu. Pigia Mungu simu, ambia Mungu niko hapa, nimepangiwa kuuliwa, nimepangiwa kufutwa kazi, nimepangiwa ndoa yangu ivunjike, sitaki kulialia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe pigia Mungu simu. Kwa njia nyingine nasema muombe Mungu, piga magoti, enda kwa siri, funga na kuomba, Mungu atajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi Gen Z, muombe Mungu, musiende maandamano. Mnapoingia university usiende maandamano. Ukiona watu wakiandamana, we jiondoe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Utaitwa muoga, maana unaona Mordekai alidharauliwa kama watchman, akaonekana mtu mbaya, lakini Biblia inasema ya kwamba baada ya Esther kujitosa kwa mfalme alipata kibali machoni pa mfalme. Lakini mfalme akamuuliza, munataka nini? Akasema, hapana, kwa ajili ya watu wangu tumetangaziwa kuuliwa na huyu mtesi wangu na huyu mtesi wetu. Ni nini kinakutesa? Ita Bwana Yesu, yuko tayari kukujibu. Yesu yuko tayari, Yesu yuko tayari. Wacha kwenda kwa vitambaa, acha kwenda kwa waombaji. Wewe una uwezo wa kuomba Mungu na Mungu ajibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema mfalme akasikia hasira, akaanza kujirarua vazi lake, akachanganyikiwa, akasikia hasira. Mfalme akachemuka, mfalme akachemusha. Kwa maombi yako utachemusha mbingu, mbingu itachemuka, mbingu itachemuka, mbingu itarespondi, mbingu itarespondi. Hiyo shida uko nayo, mbingu itarespondi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliomba niliposoma maandiko haya, nilisikia uchungu, nikasikia kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba mfalme akiwa kama amechemuka kule nje, ule Hamani akachanganyikiwa, akaona hapana, wacha nikimbie niombe msamaha kwa Esther malikia. Akakimbia mbio, akaona malikia ameketi pale, akaenda akajilaza kwa miguu ya malikia akitaka kuomba msamaha kwa malikia. Hey, bahati mbaya ya Hamani, mfalme akawa anarudi, akasema ala, tena huyu mtu ameenda kuvamia malikia machoni pangu, hawezi kunipa hata heshima. Huyu mtu nafanyiwe nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema maskari wale, mchukueni huyu Hamani, mumharakishe, mumharakishe kwa ule mti aliyokuwa anataka kumtundukia Mordekai ili yeye atundukiwe, lakini kabla hajatundukiwa mumupatie, maana Hamani alikuwa amesema lile josi la mfalme. Mfalme alikuwa amemuuliza huyo mtu afanyiwe nini? Yeye akasema ile josi nzuri na ile gari mzuri, ile Prado mzuri. Unataka Prado mzuri, unataka nyumba mzuri, unataka kuwa na nyumba mzuri, unataka kuwa na ndoa mzuri, unahitaji maombi, unahitaji kuomba, unahitaji kuomba, au hutaji kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ile josi mzuri aletee huyo mtu. Kumbe jamaa alikuwa amerambwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifo kilikuwa kimemramba. Mfalme akasema huyu mtu aharakishwe. Aliharakishwa, aliharakishwa haraka haraka, yeye anakimbia.
Mordekai sasa amekaa kwenye farasi, amekaa katika Prado, anaendesha Prado, anaendesha Mercedes, anaendesha Range Rover, anaendesha. Wewe ndio Mordekai. Bwana Yesu asifiwe. Utaendesha Range Rover yako, ukipiga magoti, utaoa mke mzuri, utaweka biashara yako, biashara itanawiri, watoto watasimama na wewe, watoto wako watanawiri, nyumba yako itanawiri, ukipiga magoti na kumwamini huyu mfalme wa wafalme ambaye ni Yesu Kristo, maana hakuna mfalme mwingine, kila goti linapiga mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema huyo Mordekai ambaye alikaa kwenye mlango, siku moja alikuwa anavurutwa na Hamani. Hamani mtesi wake ambaye alikuwa amepanga Mordekai auliwe. Sasa anasema, hey, huyu ndiye ambaye amependezwa na mfalme. Hey, muone huyu mtu ambaye amependezwa na mfalme. Hey, muone huyu mtu. Mordekai anajienjoy. My God. Guy, ile mateso ya Mordekai ikaisha. Mordekai akaanza kusikia vizuri. Mordekai akasikia vizuri kwa ajili ya maombi ya Wayahudi, kwa ajili ya maombi ya Esther, kwa ajili ya maombi ya Esther ambaye Hamani ilipofika wakati Hamani akakimbia kwake, mke wake akamwambia, kama Mordekai imefika hapo, wewe utaanguka miguuni pake na wewe utaangamizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukiomba, huyo adui ambaye ako kinyume na wewe ataangamizwa. Kifo alichokupangia kitamshika yeye katika jina la Yesu. Maana ninaona mtu aliimba wimbo ingine akasema, oribasi, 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 maombi yake, oribasi, uchawi wake, oribasi. Utaribasi hiyo kifo, utaribasi hiyo kifo ulichopangiwa na mwanadamu, hiyo uchawi uliopangiwa, wewe utaribasi kwa magoti, utaribasi kwa magoti, utaribasi kwa magoti, sio kwa mtu kukuombea, wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninapomalizia, naona pasta ako tayari. Niruhusu tu niseme moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana niko na maandiko mengi na ni matamu, nilikuwa nasikia vizuri nilipochapa maombi pale kazini, nikasema Bwana, ninaendesha gari ya mtu, nami ninatangaza Prado, ninashika maelfu, nami ninatangaza mamilioni, ninatangaza mabilioni, ninatangaza mabilioni katika anga yangu, ninatangaza mabilioni, ninatangaza gari yangu, ninatangaza gari yangu, ninatangaza katika jina la Yesu. Jamaa mwingine akaniambia, unalia nini? Nilikuwa nimelewa maombi, nikawa ninaomba. Bwana akaniambia, ninatangaza mamilioni, ninatangaza matrilioni. Mimi sitangazangi vitu vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi natangazanga vitu vikubwa. Ule msichana wangu siku moja aliniuliza, baba, wewe unatangazanga mamilioni na nimeingiza mkono kwa mfuko yako sijapata. Nikamwambia ni vile huwezi ona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimalizia, niko na maandiko mengi. Pasta, ungetengeneza semina, ungetengeneza semina. Bwana Yesu asifiwe sana. Halalalala. Ungetengeneza semina. Ninasikia moto, ninasikia fire, ninasikia moto, ninasikia fire, ninasikia fire. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Paulo na Silas, Bwana Yesu asifiwe, walipokamatwa kwa ajili ya kupeleka habari njema, kanisa halikulala, kanisa liliomba, kanisa liliomba. Paulo na Sila wakiwa katikati ya wale walinzi, walinzi wamewazingira na wamewekea roadblocks kama nne. Siku ule watu waliomba, Wakristo waliomba, wamama waliomba, watoto waliomba, hata mifugo yao yote iliomba. Bwana Yesu asifiwe. Waliomba, waliomba kwa bidii, waliomba kwa hiari, waliomba kwa kujitoa, wakasema hata kama Mungu hatajibu siku ya leo, lazima Mungu atajibu. Walipoomba, ile minyororo iliyokuwa kwenye mikono ya Paulo na Sila ilianguka chini. Minyororo inaanguka, ile minyororo iko ndani yako, ninakuombea ianguke. Ile minyororo iko ndani yako ikakatike leo katika jina la Yesu. Minyororo ilikuwa imewafunga wae, minyororo ikatike katika jina la Yesu, kwa ajili ya maombi, sio kwa ajili ya kukaa. Biblia inasema kwa ajili ya maombi, maana kanisa liliomba kwa juhudi.
Wala amechukulia serious.